Siri zilizo ndani ya nguvu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia wakati mgumu sana wa uchumi. Watumishi waliniombea mpaka ikafika mahali wakaona kuna dhambi nimefanya inayofanya uchumi wangu haubadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi nifike mahali mimi na Mungu niulize ni shida gani nimefanya, kama ni dhambi gani basi aniambie ile dhambi ambayo sijai kuitubu ili nitubu. Lakini Mungu alisema na mimi, akanipa ili andiko la Wafilipi 4 mstari wa sura ya 12. Baada ya kusoma neno hili nikagundua, oh, kumbe nipo katika darasa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia wapendwa, nilipita miaka 4 ya jangwani, sikuwahi kupungukiwa chakula, sikuwahi kukosa hela ya ada ya watoto wangu, sikuwahi kukosa kodi ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa na neno la Mungu nimesimama nalo. Mungu aliniambia ananifundisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wa usichana wangu sikupitia wakati wa kukosa pesa. Ilibidi lazima Mungu anifinyange, anitengeneze, akanitolea zile pesa ili aniangalie, je, nikiondoa hizi pesa ataniacha? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unapitia mapito, sio kwa sababu shetani, ni kwa sababu Mungu anakutaka nafsi yako, Mungu anataka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao mlikuwa mmeajiriwa benki, sasa tusingewaona hapa. Amen. Tusingewaona hapa. Kweli uongo? Niko binti sasa niko benki. Amen. Kuna wakati mwingine Mungu anachelewesha ile kazi ya benki ili uweze kumtafuta, ili uweze kumsikia, ili uweze kujifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuru Mungu sana, nawashukuru wote kwa ajili ya ushuhuda huu. Hichi ndio kilichonifanya sababu mimi ya kupata uvuvio ndani yangu kwamba watu wengi wameumizwa mioyo, watu wengi wamechoka kwa sababu ya kutolijua neno la Mungu. Lakini neno ni silaha, neno ni faraja, neno ni utajiri, neno linatajirisha. Pige Bwana Yesu makofi. Amen. Kwa kupitia maneno matatu niliyoshare na nyinyi ambaye amenipa kusimama mpaka leo, na nitaendelea kusimama kwa sababu huwa tabia yangu ni kwamba nikiona jambo lolote namwambia nataka kusikia, nipe neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Na nikipata neno linanifariji. Hata ukija kuniambia kwamba uchumi wako umekaa vibaya, namwambia Mungu amesema ananifundisha kuzidiwa, ananifundisha kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Pigieni Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Asante sana Pastor. Pastor amefika hapa karibu, Mungu akubariki, ametoka mbali. Bariki sana watumishi wa Mungu. Walimu wetu wamefika hapa toka saa 4:30 kwa pigeni makofi walimu. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Tunashukuru kwa ujio wenu, kwa ajili ya heshima pia.